Haleluya, haleluya, haleluya. Ni katika kipindi kingine tena, majira mengine tena, ninamshukuru Mungu Baba kwa ajili ya uwepo wako. Ninajua last time nilikuacha katika kipengele kizuri sana cha maombi kuhusiana na namna ambavyo unaweza ukafungua ile nguvu yako au yule mtu mwenye nguvu wa familia ili aweze kurudi na kutenda yale mambo aliyokuwa anatenda kwa ajili ya familia yako au vile ulikuwa unatenda. Kama vile andiko letu la msingi lilivyokuwa katika Mathayo 12:29, ndivyo tutakavyoendelea leo. Kwa majina naitwa Apostle John Mutuka, maarufu kama John Saidi. Ninakuombea wewe mtazamaji, na ninajua hapa ninaongea na makundi yote, wachanga kiroho, wasiookoka kabisa, na hata watumishi wa Mungu. Najaribu kuhighlight baadhi ya pointi ambazo zitatufanya sisi tuweze kufungua nguvu yetu au kumfungua mwenye nguvu katika familia yetu. Baba, katika jina la Yesu, ni saa jingine, ni majira mengine kwa ajili yangu pamoja na mtoto wako anayetazama kipindi hichi katika mitandao yote ya kijamii na katika DVD na CD, mahala popote. Ninaachilia neema yako ikapate kuwa juu yao na nuru yako. Masikio yao ya rohoni yakafunguliwe kusikia hichi, wasitekwe na elimu nyingine, bali fikra zao zipate kumtii Kristo. Na zaidi ya yote, ninaomba jioni ya leo kwamba yoyote anayetazama akafunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji na wanangu wote popote mlipo, na wale ambao tuko sahihi tunatazama na tunasikiliza, jinsi ya kuweza kuitoa nguvu yako iliyotekwa mateka au mwenye nguvu wa familia aliyechukuliwa. Kama nilivyosema, Mathayo 12:29 ndio ilikuwa neno letu la msingi. Anasema hivi: au tena mtu awezaje kuingia katika nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuteka nyara mali zake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu? Akiisha mfunga, ndipo hakika anaweza kuteka nyara mali zake. Kwa hiyo tukaona hoja hapa ni kwamba kuna mwenye nguvu anakuja anavamiwa na mwingine, alafu akishavamiwa anatekwa. Huyu mwenye nguvu anatekwa na mtu mwingine, akishatekwa anafungwa, alafu vile vyombo vyake. Sasa vyombo inaweza ikawa mume, mke, watoto, inategemea ni eneo gani. Kama ni mkurugenzi wa kampuni fulani, inawezekana wateja au mali za biashara au wafanyakazi. Kama ni mtumishi, inawezekana watendakazi, au kama ni nyumbani, inawezekana ukaibiwa TV na vitu vingine. Sasa hapa unaona kwamba mwenye nguvu anakamatwa na kufungwa. Bila shaka anayemkamata na kumfunga ni mwenye nguvu kuliko yeye. Au unaweza tukasema hana nguvu lakini anayo. Kwa nini nasema hana nguvu lakini anayo? Anaweza kukuteka. Anaweza akakuteka kwa triki, asitumie nguvu sana, akatumia triki tu. Maana sometimes sio nguvu inayoleta matokeo bali ni akili. Na wakati mwingine sio akili inaleta tu matokeo bali nguvu, na wakati mwingine ni vyote kwa pamoja. Hapa cha msingi ni kwamba kuna mwenye nguvu katika familia yako, au wewe mwenyewe una nguvu lakini umetekwa. Sasa ni jinsi gani utajikomboa? Ni jinsi gani utamkomboa yule mwenye nguvu ya familia? Naomba unifuatilie. Jambo la kwanza kabisa, ili uwe na kibali cha kuingia mbele za Mungu na kuweza kumpigania au kujipigania kile kipawa chako ambayo ndio nguvu yako iliyotekwa, kwanza tunaelewa ni lazima kujitakasa. Ni lazima kuomba rehema wewe mwenyewe kwa level ya vita unayoiendea. Kuna kitu kimoja mpendwa unayenisikiliza na kunitazama, watu hawakijui. Utakaso wa maisha yetu ni lazima ufanyike kila wakati. Na tunafanya utakaso sio kwa kujihukumu kwamba mimi ni mwenye dhambi. Si kila utakaso ni kwa ajili ya dhambi, ila utakaso mwingine ni kwa ajili ya level. Mkurugenzi wa vituo vya kulelea watoto vya daycare, yani vituo vya kutwa, kituo kijulikanacho kwa jina la The Destiny L Daycare Center, Apostle John Saidi anawakaribisha wazazi wote kwa ajili ya kuleta watoto wao katika malezi ambayo yanafanyika shuleni kwake katika majira haya Vituo vingi visivyokidhi haja vinaenda kufungwa. Wai mapema, nafasi ni chache. Watoto wanalelewa na walimu wasomi, wapishi wasomi na hata wasaidizi wa walimu walio wasomi. Ulinzi ni madhubuti, michezo na vifaa vyote vya kufundishia vimehakikiwa. Shule imesajiliwa na shule imehakikiwa. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0763 05 36 63. The Destiny L Daycare Center ni kituo bora kilichopo Ukonga kwa Makobe, mbele kidogo ya Mazizini, njia ya Moshi Bar. Wote mnakaribishwa.
Believers anthem. Come on, let's go.
Kwamba mimi ni mwenye dhambi. Si kila utakaso ni kwa ajili ya dhambi, ila utakaso mwingine ni kwa ajili ya level. Utasema apostle unaongea nini? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Inawezekana leo nikaja benki kuchukua mkopo, nikawa na hati ya kiwanja chenye thamani ya milioni 1, nikaenda kukopa 500,000. Wakajiridhisha, wanaweza wakanipa. Lakini kesho ninapofikiria kwenda kukopa milioni 2, lazima ile hati yangu isiwe ile tena ya milioni 1, lazima na yenyewe ipande thamani. Na mimi nataka nikwambie, kadiri tunajitakasa, kadiri tunajisafisha, kadiri tunatumia damu ya Yesu, ndio kadiri ambavyo tunaongezeka utukufu wetu na mamlaka yetu na haki yetu kufikia cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tuweze kufanya mambo makubwa na ya ajabu. Kwa hiyo utagundua ya kwamba Paulo mtume anasema, nalipokuwa mtoto nalisema kama mtoto. Na unajua hata uombaji wa watoto, kama mtoto mchanga ndo aombi kabisa, analia tu, akilia tu, mama unatoa ziwa au unaanza kumkagua nepi na vitu vingine. Mwingine akija anasema nataka hichi, unaanza kumwambia sema naomba. Mwingine anajua namna aji tu akaomba, unamwambia andika business letter au andika application letter. Mwingine unamwambia toa proposal. Kwa hiyo inategemea maturity, na maturity inakuja kwa kumjua Kristo na zaidi sana kujitakasa. Hivyo hatua ya kwanza, jiweke usiwe na sababu ya kulaumiwa. Usiwe na mawaa wala sababu ya kulaumiwa. Uende kwa damu ya Yesu, kama waraka wa Petro unavyosema kwamba sisi hatukukombolewa kwa fedha au dhahabu, bali kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo, damu isiyokuwa na waa. Hiyo ni point ya kwanza unapotaka kuingia kwenye hii vita. Lakini wakati unajitakasa, level yako ya kujitakasa imegawanyika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza unajitakasa wewe kama wewe. Sehemu ya pili unajitakasa ukiwa umembeba muhusika unayetaka kumhudumia. Kama tuseme sisi ni mzee Yakobo, tunataka tumuombee Yusufu. Sasa Yusufu ndio mwenye nguvu kwenye familia, ametekwa. Mimi kama mzee Yakobo nitaomba kwa yale ya kwangu, mapungufu yangu, lakini pia itabidi nianze kuomba kwa ajili ya mapungufu ya Yakobo. Huyu Yakobo ambaye huyu Yusufu, kwa ajili ya mapungufu ya Yusufu ninayetaka kumtetea. Hapa ndipo linapokuja neno kuhani. Inabidi nisimame kama kuhani. Nitakusomea Zaburi ya 106, ule mstari wa 23. Biblia inasema maneno haya, Zaburi 106 mstari wa 23. Kwa hiyo akaapa kwa mkono ulioinuliwa kwamba atawafanya waanguke jangwani. Kwa hiyo akaapa kwa mkono ulioinuliwa kwamba atawafanya waanguke jangwani. Angalia hapa. Huyu ni Mungu alikuwa amekasirika. Mungu amekasirika na anasema sasa hawa watu wataangamia jangwani. Alikuwa, unapoona neno alikuwa ameapa, maana yake ni past tense. Ukirudi pale juu mstari wa 25, Biblia inasema hawakumtii. Bwana akawa ameghadhibika. Kwa hiyo alikuwa ameshaapa kwamba aendi mtu Kanaani, naenda kuwamaliza wote. Lakini tunapoona neno alikuwa, bila shaka kuna kitu kimeshatokea. Inawezekana sasa hivi hajaapa tena kwamba anawaangamiza. Inawezekana ameshasema kile kipaji chako alichokuwa amekupa na sasa kimekamatwa na adui, kimenyamazishwa, koo limeharibika, huimbi tena, miguu imevunjika, hauchezi tena mpira, Madhabahuni umekuwa hausimami tena, umekuwa ofisini, umepata redundancy, wewe sio mfanyakazi tena wa benki, serikalini umeshatumbuliwa. Naongea hata na waliotumbuliwa waliokuwa na vyeo vyao huko. Haya mambo yameshatokea sasa, na Mungu ameshasema, Bwana huyu ni kweli alikuwa mbadhirifu wa mali ya umma, huyu ni kweli alikuwa anafanya ukahaba, sasa huu ukimwi ni saizi yake. Inawezekana kabisa sasa ule uzuri ambao ungeutumia wewe kupata kazi kwenye ndege, ndege wanapenda air hostess wawe walimbwende, wewe ule uzuri umeutumia vibaya. Samahani, lakini kuna usemi unasema ukiwa na uzuri lakini kichwani hamna kitu, kinachoumia ni mwili, unauumiza mwili, maana hakuna akili ya program ya kuprogram mambo. Sasa nisikilize nikwambie, wakati kile kipawa chako kimeibiwa na Mungu alikuwa ameghadhibika, wewe mwenyewe au ndugu yako ametumia kipawa vibaya. Kwa mfano tunamuongelea labda Samsoni. Samsoni alikuwa na kipawa chake kizuri, nguvu yake. Hii nguvu yake hii tunaona ikaja ikatendeka katika mikono ya Delila na mambo yakaharibika. Samsoni alijua nguvu yake ameipotezea wapi, akaomba toba kwa ajili ya ile nguvu yake aliyoipoteza. Lakini wapo wengine ambao hata kujitambua kwamba wamepoteza ile nguvu hawana, inabidi waombewe. Mkurugenzi wa vituo vya kulelea watoto vya daycare, yaani vituo vya kutwa, kituo kijulikanacho kwa jina la The Destiny L Daycare Center, Apostle John Saidi anawakaribisha wazazi wote kwa ajili ya kuleta watoto wao katika malezi ambayo yanafanyika shuleni kwake. Katika majira haya vituo vingi visivyokidhi haja vinaenda kufungwa. Wai mapema, nafasi ni chache. Watoto wanalelewa na walimu wasomi, wapishi wasomi na hata wasaidizi wa walimu walio wasomi. Ulinzi ni madhubuti, michezo na vifaa vyote vya kufundishia vimehakikiwa. Shule imesajiliwa na shule imehakikiwa. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0763 05 36 63. The Destiny L Daycare Center ni kituo bora kilichopo Ukonga kwa Makobe, mbele kidogo ya Mazizini, njia ya Moshi Bar. Wote mnakaribishwa.